Okay, leo Zeze Lovers nawajia na kitu ambacho mara nyingi nimekuwa nikiwadodosea about my handbags. Na historia kubwa sana kuhusiana na handbags zangu. Mimi usichana wangu au ujana wangu huko mimi nilikuwa tomboy. Of course nilikuwa navaa kiume, mimi nikivaa jeans yangu na raba, mi pochi kubeba ilikuwa sio mzuka wala nini. Ila kuna kipindi nikaanza biashara, nikawa nasafiri kwenda China. I used to have a boutique. Kwa nilikuwa nikisafiri China, nasema okay, mabegi haya wameyabeba kina fulani. Okay, nikibeba begi hizi nitaenda kuuza za kiofisi zaidi. Nikasema okay, this is the bag, nianze na mimi, ni muda umefika na mimi nianze kuvaa bags, handbags. Kaanza kuwa ladies kidogo nabeba begi za hapa na pale. Sawa. Nikaanza kubeba pochi. Sasa mwenyewe nikiliona kama liprada hivi limejaa kule, nasema okay, mfano wamebeba, si mimi mama wa Google, kikuta kule wameyabeba wenyewe, nasema ah, na mimi hili si nimeliona China, nikalibeba. Moja ya hilo begi ndo libebaga likoga ni balaa kwa mashoga zangu, ni hili hapa. Wanaolijua watakuwa watacheka sana. Hi Flavi. Hili ni moja ya begi ambayo Flavi alikuwa nayo, alikuwa na green yake mwenyewe. Basi mimi nikaenda zangu China, nikakutana na hii begi. Wacha niliopoe faster faster. Basi Flavi alivyoliona tu kwanza alinisonya, akamwambia nyo, itakuwa na begi. Yaani hii ni bagi ya Prada. Wanaojua ilitoka miaka mingapi iliyopita, angalia nilivyokuwa nimelitunza hadi imebomoka. Yaani ninalipenda, huwezi kuamini. Nalipenda tu ila silibebi. Though imeshakuwa kama sehemu yangu ya kuhifadhia vitu vyangu. Huku ndani kuna madocuments, siwezi kuonyesha documents zangu, kuna vihela hela vyangu, si unajua mimi wa vibubu. Kwa hiyo hii imekuwa ni moja ya begi niliyoanza nayo maisha katika begi zile ambazo zipo kwenye collection yangu. Si bebi of course, na siwezi kuibeba. Ah, Kaylin pia nayo, yes. Kaylin ana begi kama hii. Wote hao ni watu ambao walikuwa wananicheka wakiona ile begi, like wanaona nah, that's not real, that's not this, lakini this is the bag ambayo nilianza nayo maisha. Enzi hizo nasafiri ninunuaga hii begi. So nitamaliza na wewe juu ya hizi duplicates, wenyewe wanaita dupes bag. Nilivyoendelea na safari yangu kuhusiana na bags, nikawa nanunua bags tofauti, nikiona tu imetoka na mimi naenda na dabua yangu. Sasa kikawaida mimi nimezungukwa na rafiki zangu, niseme ni fashionista, wanapenda fashion, wana value fashion, wanapenda vitu vizuri, wanajua thamani yake. Wakaambia, Shamim, kwa nini unabebaga mapochi fake? Maana nikiwaona nalo tu mimi nikienda nikirudi nalo kama la kwao, wananisonyaje? Lakini mwisho wa siku wakaanza kuniambia, Shamim, wewe kiukweli unao uwezo wa kubeba begi ya design. Nikamwambia kwa nini nibebe designer bag wakati naweza kubeba begi sawa tu na ambalo umebeba wewe? Kwani tofauti yake ni mimi nilibebe tu? Nikasema no, kuna kitu kipo juu ya hizi bags. Wakati wa safari zangu zilipokuwa zinaendelea, nikawa nikanunuaga begi yangu ya kwanza hii hapa. Actually wala sikununuaga, ila aliniletea mume wangu. Hii ilikuwa zawadi. Hii ni my first designer bag ambayo nilianza kui-own, yani kuimiliki, yani ya kweli, kwa sababu imetoka mpya Michael Kors. Hauwezi kuita designer bag Michael Kors, yes ni brand ambayo maarufu, lakini sio bei ya bei kubwa hivyo. So nilianza na hii. So nilivyoanza kubeba Michael Kors nikasema okay, so kumbe hata mimi naweza kubeba, yani nikaanza kufeel feel fulani hivi. Begi inakaa muda mrefu, ina miaka, itakuwa ina begi ya miaka mitatu tu, miaka mitatu minne hivi hii bag. Ni Michael Kors, nilinunua hii na wallet yake. Wengi mnaokuwa na nyinyi mkiniona na kopo na ile wallet. Nimekaa nayo muda mrefu, miaka minne na yeah, ni hii bag. Hii ni Michael Kors, ni brand new ndio nililetewa, ili nililetewa na husband. Sababu mimi bado nilikuwa nasema sitoi cent tano yangu. Mimi ninunue begi dola 400, dola 500, dola 1000, sio Shamim mimi. But ndivyoendelea kuwa nao. Wenye sasa wanabeba mabegi yao na mimi nzuri, hey, umekaa na hili begi. Kuna rafiki zangu wengine walijitolea hata kunipa begi zao kama zawadi. Nilipoendelea zaidi nikasema this birthday yangu wa mwaka jana juzi, yes. Nikamwambia, nikaingia mwenyewe Google nikaangalia begi gani nzuri at least ambayo naweza ku afford. Basi nilipofika hiyo birthday yangu nikasema mwezi huu lazima nijispoil, nikaibuka na hichi hapa. Bado nilikuwa naenda kwenye Michael Kors cause niliamini Michael Kors bado ni brand ambayo I can afford kwa kipato changu nilichokuwa nacho na kwa priority niliyokuwa na vitu gani vipi priority, niliona okay, I can afford. This was my first Designer bag nilinunua kwa pesa yangu, yani naitoa hivi tena. Nakumbuka hii ilikuwa special edition, huwezi kuikuta tena Michael Kors hii. Hii ni pochi ambayo hata nikiibebaga rafiki zangu, watu ndio wale wanaiona hii bag huwa wanaipenda, yani wanaiadmire. Alafu wakiniuliza wapi, naambia naanzaga historia. Sababu dola 1000 ni nyingi washikaji zangu enzi hizo. Kwa hiyo nilitoaga hii bag, hela zangu nikanunua hii for my birthday. Angalia hadi leo ina kilebo, you can imagine. Oh, ngoja nikirudishie. Ni dola 1000 nilitoa hii bag, ilikuwa ni na nilimwagizaga Flaviana na Ismail Marekani, na it was special edition, huwezi kuipata kokote, ukiipata itakuwa duplicate. Sikuishia hapo, nikapatiwa hii. Hii ni Salvatore Ferragamo. You can see the designer. Sio designer wengi mliomzoea useme kama LV, sijui Gucci, yes, lakini nilipenda sana, nilisema natafuta begi nyeusi. Begi nyeusi nikaibuka na hii. Yaani unaweza ukaifeel hata hapo ulipo. Hii ni begi imara sana. Imara, yani naifeel. Na hisi naweza kuibeba mimi nikitunza vizuri, hata akaja akaibeba Ikra. So kuna uraha wa kuwa na really like original designer bag. Kuna kama unavyoona hivi. Yaani ni wewe utaichoka kuibeba, lakini yenyewe itakuwepo pale. Ndio raha ya kuwa na designer bags. Siku zilivyoendelea, hii nililetewa zawadi. Hii ni Emporio Armani, ni nyeusi, siipenda, nililetewa zawadi, siipendagi sana ila sababu ni original na nahisi inadumu, nahisigi kama yale wabunge ya kubebewa pesa hivi. Unajua wale wanafanyaga hivi wabunge, wanasema hii sijui ya nini, sijui yani sijui katiba ya nini nini, nahisigi imekaa hivyo, lakini because it's designer na ni imara na naipenda na naimiliki, lakini it's not my favorite. Okay, siku zilivyoendelea bado tunaona wenzangu tena wamehama kabisa, hatubebi tena duplicates. Sasa mimi nikawepo na komaa kuku kuku jogoo jina, kwani kitu gani? Si mnajua tena kila kuku kuku, yani mwisho wa siku jogoo jina ni aina tukifaranga, lakini wote wanaitwa nini? Vyuku baby. Kasema bwana msinitishe, mimi nitaendelea kubeba. Wakasema hamna Shamim, yani walikuwa wananisimanga. Unajua ukibeba begi lako unasema nikikutana nao leo nitafanyaje? Yani mna maneno mengi ya kuwajibu, lakini kuna ile kitu fulani hivi wanakwambia hata kama lele lele, ngambia kuku kuku jogoo jina, najidai najiposea, sema hamna Shamimu, hutaki kubeba wewe mabegi. Kwa nini ubebe mibegi famba? Kwa nini ubebe mibegi feki wakati you can afford? Basi nikamwambia okay, it's okay then. Siku mbili hizi nikakutana na designer, muuzaji wa designer pouch. Ni mdogo wangu huyu. Akaniambia Shamimu, naomba unitangazie na uza begi za mtumba. Akasema it's okay. Leta nizione. Ah, sasa kuzicheck hivi. Akasema mbona kama nzuri hivi. Alafu kama akasema hii ni za mtumba original kabisa. Si unajua nauza mtumba, nasema original kabisa. Basi kuicheck hivi nikaibeba mwenyewe. Ninazo kama mbili hivi. Hizi hapa. Kaibuka na hii hapa. Hizi ni LV. Sasa ukiona sasa nikawapelekea wao mashosti zangu ambao ni mabingwa, wakaicheck wakaipitisha, wakaangalia huku lebo imegongwa nini, akasema mwenzangu hii itakuwa ya ukweli, lakini mimi nimenunua mtumbani, but it's original kwa mujibu wa muuzaji na kwa hao wanaojua original. Nikawapeleka wakaiangalia, wakasema no Shamimu, hii ni pochi ya ukweli at least kidogo, lakini you should buy new bags. Kaambia kwa nini ninunue bwana, kitu gani? Kuku kuku jogoo jina. So nikajiibua na hii ambayo nilipata mtumbani, this is thrift, nikapata na nyingine tena. Kwa hiyo na mimi na LV za mtumba. Yes, hii nimezipata mtumbani, lakini ni wenyewe wanasema ni original LV bag. So na nachojaribu kusema ni kwamba tusihangaike pia kuhangaika kupata original bags. Najua kuna wadogo zangu ambao wanapenda style, wanapenda fashion, wangependa kuvaa original. Si kila mtu anaweza ku afford original jamani, bei kubwa ni kuanzia dola 500 kwenda juu. So siwashauri sana kama sio priority yako, but kuna brand zile ambazo very affordable na vitu vizuri, sio famba za Kichina. Kuna kama hii brand ya Fiorel, nazo mimi nabeba. Very nice bags. Yeah. Wenyewe wanakataa wavaa mabegi, wanakwambia don't buy trash. Kuna yule media personality wa Kenya anaitwa Caroline Mutoko, nitawawekea link yake hapa. Kuna nini alionyesha akisema do not buy trash. Unajikuta unanunua mapochi 50, right? Lakini kwenye hayo mapochi 50 unaweza ukasave ukanunua pochi zako mbili tu ambazo ni original, ambazo ni imara na bora zaidi, design, hata ukibeba unatambulika. Akasema ni bora invest kwenye pochi mbili kali kuliko ununue mapochi 50 ambayo yote ni famba. Ushauri wake niliuelewa sana. Kwa ushauri tu kwa wale wadogo zangu au kwa wasichana wenzangu na wamama, najua tunapenda pochi kuliko kubuy trashes. Kwa nini mimi naamini kuna watu kila mwezi ananunua pochi moja kwa mwaka mzima, kwa ana pochi zake 12. Kwa nini usisevu mwaka mzima ununue pochi zako mbili tu? Wewe unaonaje hilo? Na ukiweza kufanya hivyo, hizo pochi mbili lazima zitakuwa ni pochi imara, za brand za kueleweka, hata ukibeba tunakutambua. Na sisi unajua siku hizi mambo ya ma Instagram ni tukiziona nzani tunazielewa, tuna Google. Ukiachia hiyo, kuna kitu kinaitwa duplicates nilielezea mwanzoni. Duplicates ni ile kitu kinakuwa the same as hiyo, lakini kinakuwa kimekuwa copied. Kuliko uniambie umelibeba hilo li LV lenyewe kabisa limebandikwa LV pale pap. Ya nini? Yaani kwa nini ujidanganye? Ni kama unajidanganya wewe, sio? Kuna vipochi kama hii nilinunua kwa Na Handbags. Nargis Mohamed aliniuzia hichi pochi. Actually hii pochi nilipenda. Sio brand as useme ni brand kubwa au ni brand zinazojulikana sijui, no. Hii ni ndio hizo moja tunazoita duplicates, wamekuwa wanaziegelezea tu na kuweka mfano hii rangi. Mimi nilivutiwa sana na rangi ya hii pochi. Kwa hiyo nikasema natamani kuwa nayo. Ni bei rahisi ndio, lakini sio, yani sijidanganyi mimi mwenyewe. Tatizo kubwa sasa tukishabebaga zile LV, alafu wewe mwenyewe unajua website hapa famba, wenyewe wanawekaga no fake zone hashtag, zile hashtag sasa ndio mnazotuchefua wengine, maana tunazijua na tunazitamani. Sasa nashangaa wewe unakuwa hapo nalo fake alafu unajidai no fake zone, alafu kiulaini baby tutachambana. Ukiangalia vlogger wengi wanakuambia I got my dummies. Mtu ana dummies collection. Hizi duplicates wenyewe anaita doc. Hii ni moja ya duplicates. Nafikiria kuibeba nikiwawazia mashosti zangu wale wanaambia ipo Shamim, kwa nini nabeba mafamba nini? Lakini hii pochi jamani naipenda mwenzenu. Nilivyoiona tu price time niliipenda sana. Nikaiagiza niletee hii. Actually QQ Trends ndio aliniletea hii pochi. Sasa kila nikiona naipenda. Imeandikwa lakini Gucci. Lakini hizi ndo zile tunaziita dupes. So I have my dupes, my Gucci dupes. Najishaua lakini sio yenyewe jamani. Juzi juzi hapa Diamond alifanya Insta story kwamba Zari alikuwa amebeba ile pochi yake nyekundu kama hii, ako kapicha hapa mnakaona eh? Yes, Diamond akatuandikia ile pochi ni dola, I mean dola 2500, akapiga mahesabu sawa na milioni mbili laki, I mean sawa na milioni 5. Watu tuliandamana. Hamna, mkanda huo sio ule. Sijui nini, nini, nini. Lakini Diamond pia nawauliza wewe na Zari. Siku zote sisi tunamuonaga Zari bwana amebeba ma LV manini. Mimi kwa kweli Zari naonaga boss lady. Mimi nikawa nasemaga za ukweli, mama mama mama, nilipopost ile nilinyanyukiwa. Wala hiyo kwanza anabebaga mabegi. Watu waliongea hadi nikasema hey, kwa hiyo ile sio ya ukweli. Alafu nikajiuliza mbona zote Diamond atajiagi bei? Hii hapa akaenda akatujazia bei, inakuwaje? Nikasema labda alienda kumwangukia akatoa hela mwenyewe, kwa hiyo anajua thamani. Lakini kilichonishangaza zaidi, a week later akabeba rangi ile ile, I mean pochi ile ile rangi nyeupe. Anasema, who did that? Milioni 10 kwa pochi. Hapo jamani watu wanaandamana wapi wapi. So inawezekana hata naye amebeba dupes, lakini ukibeba dupes kuwa kama Shamim, sema this is not the original, yani hiyo sio ya ukweli, this is dupes, so this is my good dupes. Unaweza kuwa na ya kwako wewe, lakini tusidanganyane. Ukibeba feki like don't acha makelele makelele, beba kwa afya yako. I wish you all the best. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Thanks for watching. Hii ni kind of short talk, eh? Lakini ndio nakwambia subscribe ZEZETV sababu more short talk zinakuja. Thanks for watching. To follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashions. Thanks for watching.